Naam, karibu katika matangazo yetu kutoka hapa Umoja wa Mataifa, tukikuletea habari mbalimbali za kuhusu Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa tulizonazo hii leo ikiwa ni siku ya choo duniani, Umoja wa Mataifa umetoa neno. WFP yaonya kuhusu janga la kibinadamu linaloshuhudiwa ukanda wa Saheli ya Kati, na leo mashinani tunaangazia uwezeshaji wa wanawake na vijana kupitia ubunifu. Usibanduke, karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne Novemba 19 mwaka 2019, siku ya choo duniani. Vyoo vinaokoa maisha kwa sababu kusambaa kwa kinyesi cha binadamu kunasababisha maradhi mengi yanayokatili maisha ya mamilioni ya watu kila mwaka, umesema Umoja wa Mataifa hii leo katika siku ya choo duniani. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika taarifa yake kuhusu siku hii, Umoja wa Mataifa umesema siku ya choo ambayo kila mwaka huadhimishwa Novemba 19 ni ya kuchagiza hatua madhubuti kuchukuliwa ili kukabiliana na mgogoro wa masuala ya usafi kimataifa. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF zinaonyesha kwamba watu bilioni 4.2 wanaishi bila huduma stahiki za usafi, ikiwa ni sawa na nusu ya watu wote duniani. Watu wengine milioni 673 wanaendelea kujisaidia haja kubwa katika maeneo ya wazi kwa kukosa vyoo. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya choo duniani ni kwamba choo si choo tu, bali ni mwokozi wa maisha, mlinzi wa utu na mtengeneza fursa. Umoja wa Mataifa unasisitiza kwamba uwe nani au uwe wapi, usafi ni haki yako ya binadamu. Lakini hata hivyo, unasema bado mamilioni ya watu wanaishi bila huduma hii hii leo, na kuzua maswali mengi. Je, watu wanawezaje kujikwamua na umasikini bila kuwa na huduma za usafi? Ni lazima tupanue wigo wa huduma za usafi wa vyoo na kutomwacha yeyote nyuma. Kwa wasio na huduma ya choo kama mzee huyu kutoka Bangladesh ni dhiki kubwa. Anasema
जिंदगी में छोट छोट बात ख्याल नहीं करती।
wakati mwingine dunia huvichukulia vitu vya msingi kama mzaha.
हमार गरीब लोगन के जैसे सफा टॉयलेट और सफा खाना पानी खोज पड़ला सबसे भारी।
Watu masikini inaanza na kitu rahisi tu kama kuwa na fursa ya kuwa na choo safi na maji salama nyumbani. Kutokuwa na huduma za kutosha za usafi kunakadiriwa kusababisha wagonjwa 432,000 wa kuhara kila mwaka na chanzo kikubwa cha magonjwa kama minyoo, vikope na kichocho. Pia takwimu za UNICEF zinaonyesha kuwa watoto karibu 300,000 wa chini ya umri wa miaka 5 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa ya kuhara kwa kunywa maji machafu, kutokuwa na huduma za usafi na kutonawa mikono. Na watoto walioko katika maeneo yenye mizozo na vita wako katika hatari ya kifo mara 20 zaidi ya wengine. Na athari zote hizo huzigharimu nchi nyingi karibu 5% ya pato la taifa.
Shirika la mpango wa chakula duniani WFP leo limeonya kwamba dunia bado haijaelewa upana wa janga la kibinadamu linaloshuhudiwa katika ukanda wa Sahel ya Kati ikijumuisha Burkina Faso, Mali na Niger. Brenda Mbaitsa na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa WFP Herve Verhoosel amesema watu milioni 2.4 wanahitaji msaada wa chakula haraka katika nchi hizo tatu. Ameongeza kwamba hali inayoshuhudiwa inachochewa na mapigano kati ya makundi yaliyojihami, ufurushwaji wa raia, njaa na umaskini uliotapakaa. WFP imeonya kwamba iwapo hatua hazitachukuliwa sasa kukabiliana na njaa, kizazi kizima kiko hatarini, huko Bwana Verhoosel akisema kwamba
20 million people now live in conflict-affected areas across the region, and they are bearing the brunt of this unfolding crisis as hunger and malnutrition looms.
Watu milioni 20 sasa wamesalia katika maeneo yaliyoathirika na mzozo katika ukanda na wanabeba mzigo wa janga linaloshuhudiwa wakati njaa na utapiamlo ukishuhudiwa. Tayari takribani watu 860,000 katika nchi tatu hizo za ukanda wa Sahel wamekimbia makazi yao na wamesalia wakimbizi, ilhali zaidi ya 270,000 kati yao wamekimbilia nchi jirani.
Already, over 860,000 people across the three Sahelian countries have fled their home in search of safety.
Zaidi ya 26,000 wamekimbilia Burkina Faso, 187,140 wamekimbilia Mali na 56,000 nchini Niger.
This year, more than 2.4 million people require urgent food and nutrition assistance in Burkina Faso, Mali and Niger.
Ameongeza kuwa mzozo umeathiri kilimo na uchumi vijijini na karibu mtoto mmoja kati ya watatu hayuko shule katika maeneo mengi yaliyoathirika Na mzozo. Shirika hilo limesema kuwa Burkina Faso iko katikati ya janga hilo wakati huu ambapo ongezeko la ukosefu wa usalama umesababisha shule kufungwa na wakulima kukimbia na kuacha mashamba yao katika nchi ambayo watu 4 kati ya 5 wanategemea kilimo. Aidha, athari za mabadiliko ya tabia nchi zinachochea uhasama kati ya wakulima na wafugaji ambao wanategemea rasilimali kama maji na maeneo ya malisho. Hali kadhalika, ongezeko la mapigano linaathiri ufikiaji wa familia zilizo na mahitaji. Ingawa hivyo, WFP tayari imeimarisha juhudi za msaada ambapo tayari imesaidia watu milioni 2.6 na chakula na mahitaji ya lishe. Hata hivyo, WFP inahitaji dola milioni 150 kwa ajili ya operesheni zake nchi hizo za Sahel chini ya programu za sasa ikiwemo shughuli za dharura na programu za kujengea jamii uwezo.
Na punde ni mashinani. Leo tuko Bahrain ambako kongamano la kimataifa kuhusu ujasiriamali na uwekezaji likimulika uwezeshaji wa wanawake na vijana kupitia ubunifu limekunja jamvi hivi karibuni.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa umesema kuwa mataifa maskini zaidi duniani yanapaswa kuhakikisha kuwa fedha za misaada kutoka nje zinaelekezwa katika vipaumbele vya kitaifa vya maendeleo. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Umoja wa Mataifa kupitia kamati yake ya maendeleo na biashara UNCTAD imesema hayo katika ripoti ya mwaka huu kuhusu mataifa hayo masikini zaidi duniani LDCs. Yaelezwa kuwa mataifa hayo ni 15 kati ya mataifa 20 yanayohitaji zaidi msaada, na hii kwa kiasi kikubwa inatokana na nchi hizo kukosa akiba ya fedha za ndani. Katibu mkuu wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema ili mataifa hayo yaweze kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs na kuepukana na utegemezi wa misaada, ni lazima yapatiwe msaada wa fedha kutoka nje. Hata hivyo, amesema ni lazima nchi hizo zimiliki ajenda yao ya maendeleo na kusimamia vyema uelekezaji wa fedha hizo za nje kwenye vipaumbele vya kitaifa vya maendeleo, na jamii ya kimataifa isaidie kufanikisha lengo hilo. Ripoti hiyo inasema kuwa hivi sasa kuna muundo mpya wa utoaji wa misaada ambao hata hivyo haujagusa maeneo ya maendeleo, hasa kwenye miundombinu. Mkuu wa kitengo cha LDCs katika UNCTAD Rolf Traeger anasema kuwa uhusiano kati ya msaada wa fedha za kigeni na vipaumbele vya maendeleo ya kitaifa unazidi kudhoofika, akisema kuwa muundo wa msaada wa maendeleo wa kigeni ODA unaegemea zaidi kwenye sekta za kijamii ambayo inapokea asilimia 45 ya msaada ikilinganishwa na miundombinu ya kiuchumi inayopokea asilimia 14 na ile ya uzalishaji asilimia 8. Mwisho wa kunukuu. Kama hiyo haitoshi, ripoti inaonyesha kuwa mfumo wa sasa wa ufadhili umegubikwa na msururu wa kanuni na ulegezaji wa masharti unaompatia nafuu mkopaji, lakini akijikuta analipa zaidi deni kwa hofu ya kuongeza kiwango cha deni la nje. Kwa mantiki hiyo, UNCTAD inataka LDCs zichukue hatua kuweza kusimamia vyema fedha zake, ambapo ripoti inasema kuwa kubadili mwelekeo huu ni lazima mataifa hayo yaimarishe usimamizi wa fedha zao za maendeleo. Hii inawezekana kufanikiwa kwa kuanzisha au kuimarisha mfumo wa uratibu wa misaada kama ambavyo inatekelezwa na mataifa hayo kama vile Rwanda na Jamhuri ya Watu wa Lao.
Na sasa tunakutana na Profesa Ruthi Wanjau kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya, miongoni mwa walioshiriki kongamano la kimataifa la ujasiriamali la uwekezaji lililotathmini uwezeshaji wa wanawake na vijana kupitia ubunifu. Anaeleza alichojifunza na kwenda kuwagawia wanafunzi wake.
Sana sana kuweka mafikirio ya kile tunasoma, Kwa practice ama kufanya kazi kutumia hiyo elimu wanayopata. Forum ya Wave 2019 kusaidia kujua mambo mingi, kufungua akili zetu ili na sisi tuende tusaidie wale tunakaa na wao na wale tunafundisha, tuna interact na wao ili wajiinue na pia wainue maisha yao, maisha ya kila mtu, na pia wafanye bidii, wakuje na products ambayo zinaweza kusaidia kila sehemu ya ulimwengu. Otherwise mambo ya watu kutokuwa na kazi imeleta shida nyingi sana, watu kujiua, watu kupatwa na depression, lakini sana sana watu wakijua vile wanaweza kuweka ile elimu wanayosoma kwa maisha yao, si kwa kichwa zao, inawasaidia sana.
Shukrani Profesa Ruth Wanjau kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, picha, video pamoja na makala mbalimbali, na pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.